Na sasa ni katika sehemu ya pili, The Warriors hapa inazidi kusonga mbele. Kumbuka ni kutoka Full Respect Family. Huyu hapa ni The King himself kama kawaida. Tusonge tulipoweza kuishia moja kwa moja.
你还想？
Basi dogo ilibidi kuweza kumkubali binti kama mdogo wake, kwamba mwanzo wa safari mpaka mwisho atakuwa naye na atamlinda.
人分两批，强渡大渡河。
Kesho nataka kuweza kupita hapa katika mto anaweza kuita Dadu. Watatanguliza vijana 17 ambao ni waogeleaji maarufu. Asubuhi palipopambazuka, hawakupoteza muda. Zitatangulia boti mbili kuweza kuvusha askari 17 kuelekea upande wa pili baada ya kuweza kuvuka mto anaweza kuita Dadu, na wao kusonga mbele zaidi kudhibiti kikosi cha KMT Central Army ambapo kiko mbele na tayari kimeshaweza kushikilia mto. Sasa pia mto ni lazima kuweza kuukomboa. Wanaamini kwa sasa maadui zao hawataweza kukaa kimya, lazima watafanya kila kitu kuhakikisha kabisa kwamba wanatimiza malengo yao wa wao kuweza kutudhibiti sisi.
非常还把老蒋的主
Lakini vile kazi ilivyoweza kufanyika katika eneo la Yuani na kikosi cha bwana mkubwa anaweza kumuita
人全部安全渡过河去，
Chiang Kai-shek ambaye alikuwa ni moja kati ya wanajeshi walikuwa wakiweza kumiliki timu moja wanaweza kuita Yuani ambao walipiga vita sana huko.
河会是个
Haikuwa rahisi wao kuweza kupita kwenye mto. Kuna makosa ambayo tayari alishaweza kuyafanya yaliyopelekea maisha yao kuweza kutoweka.
大军。
Hii ni hadithi iliweza kutolewa. Jeshi iliweza kupita la bwana mkubwa anaweza kumuita Sheki. Wengi walifia hapa na kufanikiwa kuweza kuvuka mto yeye pamoja na timu yake. Kwa hiyo wote walifia hapa. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu KMT kuwapa nafasi yao kuweza kupita. Ni lazima waweze kutumia njia ambayo ni mbadala kutokuweza kurudia makosa ambayo yalishaweza kufanyika na Sheki.
焦平，
Na wanaamini kabisa kwamba KMT wana wanajeshi zaidi ya 100,000. Kwa hiyo pia kwao itakuwa ni ngumu, lakini hawaangalii hilo wala hawaangalii kurudi nyuma.
条船，
Wanachoangalia ni kusonga mbele.
他们方
KMT na wenyewe wanaamini kabisa kwamba Red Army watatumia boti ambazo ni chache. Watatuma watu kadhaa mbele na wengine huenda wakaweza kutumia farasi kuweza kuja au kwa njia nyingine tofauti.
南边为荣。
Kwa hiyo ikiwa wao wanatokea upande wa kusini, watapiga maeneo ya kaskazini. Inabidi waweze kuwahi mapema kwa sababu ya kuweza kuweka ulinzi kabla Red Army hawajaweza kufika. Kwa hiyo kikosi cha kwanza kitatumwa mbele cha KMT, na hicho ni kikosi cha mizinga. Lakini pia watakuwa na askari wa polisi wa farasi kudhibiti eneo la mbele kuhakikisha Red Army hawavuki mto. Red Army wao wanatanguliza vijana 17 kwanza, watakuwa wakiweza kuwakava ili kuvuka ng'ambo ya pili. Kwa hiyo wanatangulizwa vijana ambao ni wataalamu wa kuogelea, lolote bali inawezekana kuweza kutokea. Hapa ni mziki, pande zote mbili wamejipanga. KMT Central Army hao hapa na Red Army sasa ndo wanakuja kuhitaji kukomboa huu mto, wanaweza kuita Dadu. Unafikiri baada ya kuweza kuvuka mto wa Dadu ni wapi wanapoweza kuelekea? Ipo kazi. Hao ndio vijana 17 waliweza kuandaliwa na kuweza kukatiza kwenye mto wanaweza kuita Dadu.
都是我们
Nyinyi ni watu tunaweza kuwategemea sana. Nyinyi ndio kuweza kuongoza kikosi chetu kilichokuwepo nyuma, yaani wao ndio watakaweza kutangulia na kikosi kilichokuwa nyuma kitaweza kuwalinda. Hata kama ni kufa, wafe kwa ajili ya taifa, ila hii bendera isimame pale walipo KMT Central Army, bendera hii ipelekwe pale.
人生过吗？
mahali ambapo ameweka ulinzi wa kutosha. Dogo aliulizwa unakwenda wapi, akaambia mimi nishakuwa bwana, najua kuogelea na pia najua kupambana.
我怎么
Siku zinazidi kukatika, na nimekwambia ni siku 30. Watu ambao kufanikiwa kufika katika daraja wanaweza kuleta loading. Walifanya kazi kubwa sana, waliasu mno. Sasa mziki huo, kikosi cha kwanza kikatangulizwa katika vijana 17, kadhaa wakatangulia wakiwa na boti moja kuangalia usalama utakuwaje, watafanikiwa kuweza kupita. Wenzao kwa nyuma wanakava, wao watangulia, hatimaye timu ya kuweza kuwasaidia itakuja. Maji yanakwenda kwa kasi mno, kwa hiyo ni cha msingi ni kuweza kuwa makini, kwa sababu boti alikuwa nayo haiwezi kuhimili ili wimbi, na mbele wanafesi maadui KMT Central Army. Sasa ngoma ikaanza kushushwa na maji kwa kasi ya hatari. Wenzao wanaangalia kwa mbali. Captain Young yupo hapa. Jamani, kweni makini, jishikilieni. Mawimbi yamekuwa makali. Sasa dogo akawa anapima, wanaweza kumuita Tian, ambaye wao waliamua kuweza kumsajili kwa garantia maisha yake, afanye kazi na wao, kwa sababu ni mtaalamu katika masuala ya mizinga, anajua jinsi gani na ni wapi pa kuweza kupiga, kwa kuweza kuhesabu. Ni kitu ambacho ni cha busara sana kwenye vita. Ndio kazi yake aliweza kuisomea, kupiga mizinga. Kwa hiyo anaweza akahesabu tu akaweza kujua ni wapi pa kuweza kupiga. Kwanza anapiga ibada, Mwenyezi Mungu nisaidie. Wanafanya nini? Anaambia ndio hivyo, inabidi uweze kunipa oda nishambulie, ndipo nishambulie. Anaambia sawa, nakupa oda. Wewe fanya unachoweza ukijua. Oda toa mwenyewe, sio mpaka mimi niweze kuamuru. Wewe unajua unachoweza ukifanya. Kwamba mwanzo alikuwepo na askari wa KMT, kwamba alinunuliwa. Kwa hiyo kwa sasa yuko upande wa pili kwa Red Army, inabidi kuweza kufanya vile vile kwa garantia ya maisha yake. Ujuzi aliokuwa nao ni mkubwa.
接近过渡口了，准备战斗。
Watu wakajiandaa. Hiyo hapo ni sehemu ya pili, The Warriors.
瞄准敌人，准备战斗。
Lakini upande wa pili KMT na wenyewe wamekuwa kimashine, wako na bereta za hatari, wanasubiria watakaweza kujisogeza. Chali yako ni mdogo, lakini ana hasira ya kupambana kwa ajili ya taifa lake. Hasira ilionekana. Jamani, kuna boti inakuja, zikalia, zikatembezwa mzee chini. Baba ni hatari. Hili eneo wanalitaka, wanataka kukomboa mto wa Dadu. Bendera isimame hapa, piga wagaragaza, hakuna kurudi nyuma. Ni mshike mshike bablai. Mwenzako amekufa, kamata mashine. Jamaa ndo wanavuka. Alo. Ha. Vita sikwambie mtu. Zikapigwa kombora. Hapo ndo pazito. Radio nikumbuka walikuwa hawana mizinga mingi. Yaani mtu mmoja unamtegemea ni Tiani tu na ana mzinga mmoja. Tutupe sasa, wewe unajua jinsi ya kuweza kupiga kambia, ndio hivyo inabidi uweze kunifundisha. Okay. Nikikwambia achia unaachia. Tena kuna chali yake mmoja unaweza kumuita Wang, ambaye naye pia anapenda sana masuala ya kuweza kushambulia. Dogo akaona kuendelea kukaa kwenye boti ni ufala, akashuka kwenye maji. Si mwogeleaji, takuwa mbele. Anapita chini kwa chini. Hicho ni kikosi cha uogeleaji bwana, wako vizuri, wako imara. Sasa watoke ng'ambo. Ready? Achia. Pigwa kwanza. Alipita na kibanzi. Kweli ana shabaha, yupo makini. Imefanya kazi baba. Hii ndo sababu hawakutaka kumwachia kijana. Na hii ndo faida yake. Fire! Kapigwa nyingine. Jamaa anacheka. Anasema udogo inaonekana na ujuzi, kwa hiyo msije mkamwachilia. Dogo anasema nimemaliza kazi yangu naondoka, unaenda wapi? Mkamateni huyo. Tena nataka kukimbia. Jamani, si tuliingia makubaliano kwamba nikiwasaidia mtaniruhusu niondoke? Utabaki na sisi mpaka mwisho. Jamaa zako akashuka kwenye maji mtoni. Watu wanashangaa ni kimya, boti mbona iko tupu? Hawa watu wako wapi? Wanaume wanakuja chini kwa chini. Bablai, Red Army. Kitendo cha kuibuka juu, hakuna maelezo. Zikatembezwa.
Washafika, wanatoka ufukweni. Boti ya kwanza, vijana walikuwa ndani ya boti ya kwanza wakafanikiwa kuweza kufika kwenye ng'ambo hii. Tupa kombora, wachakaza hasa. Boti ya pili inakuja. Boti ya pili inakuja na kamanda unaweza kumuita San. Ilikuwa ni shida. San, twende! Shambulia! Bendera lazima itundikwe. Hakuna maelezo. Weka bendera hapo. Wakakita bendera kwamba eneo ni la kwao. Captain Yang kwa mbali anacheki vijana wanafanya kazi yao, bendera imepandishwa pale. Waliopiga sasa KMT Central walizidiwa. Hali kwamba akaona we subutu ni kusepa. Chapa sasa. Wakafanikiwa kupata dadu.
我们红军目前可以选择道路只有一条，那就是
Baada ya kuweza kukutana kamanda anasema sasa hivi tuna njia moja ya kuweza kwenda.
这里。
Lakini huko tunapoweza kuelekea naweza nikasema kwamba ni siku ya maangamizi.
首长，
Mheshimiwa, kama kuna chochote tunawezekana kuweza kukifanya, basi naomba uweze kunijulisha, tuko tayari kuweza kufanya kwa ajili yako.
做啥子？老子想搞他一座桥。
Nahitaji kuweza kupata daraja. Hakuna tatizo, tutakupatia mheshimiwa, tuambie daraja liko wapi. Akaambia liko mbali na hapa.
这里路，
Kuna kilomita 160 kutoka hapa.
在这儿，
Daraja lenyewe liko hapa.
不林
Wanalita Luding.
军座，这300
Kilomita 160 mpaka kuweza kufika hapa.
了这些红军的
Hatujajua majeshi ya Red Army yatakuwa na kasi kiasi gani.
都没活着的。
Lakini inavyosemekana kwamba ni sehemu ambayo inalindwa sana na KMT Central Army.
袁旅长，命令你部李玄山在3天之内率领大部
Kamanda alikuwepo maeneo ya daraja la Luding, wanamuita Lee Kuishan.
分之地。
Inabidi aweze kupewa taarifa kwa sababu wanaamini kabisa Red Army sasa hivi watakuwa wakiweza kufunga safari kuweza kuelekea maeneo ya Luding. Sehemu ambapo kwao wanaamini ni kama key, hawataweza kuruhusu kuiachia kirahisi rahisi. Anaambia safari ni safari ambayo ni ndefu. Ili tuweze kufika mapema at least kwa mwezi mmoja, basi inabidi tuweze kutembea usiku na mchana bila mapumziko mpaka kuweza kukata kilomita 160.
红一大度时间
Kwa hiyo ina maana kwamba at least watumie mwezi mmoja kufika katika hiyo safari yao ya kuweza kuitafuta Luding. E bwana, ni safari ya mguu. Hili ni jambo ambalo lishaweza kutokea na hii hadithi inaweza kupatia hapa ni hadithi ya kweli, iliweza kuvunja rekodi kwa wanajeshi hawa wa Red Army ambao walitembea kilomita 160 usiku na mchana bila kupumzika na kutoboa kilomita 160 mpaka kufika Luding. Sio jambo la kawaida.
旗子收起来。
Safari kaya inazidi kusonga mbele kwa sababu safari ni ndefu. Binti naye pia alikuwa ameweza kujichokea sana, lakini hakutaka kuweza kumwacha kwenye hii safari.
目标
Na ikiwa safari yao ni ndefu, wana mizigo mingi, kuna kuvuka mito, milima na mabonde. Kwa hiyo kuna shughuli nzito mno. Hawakutaka kuweza kuona binti huyu akiwa anaweza kubebeshwa mzigo sana, kwa sababu bado ni mdogo, watakuwa wakiweza kumchosha.
红旗要装在心里。
Anasema usijali, ile bendera ipo katika mikono salama. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa ameweza kubebeshwa ile bendera. Hasa ni vita mlimani, wakati wanapita kuna ndege ilikuwa ikiweza kupita juu. Rahisi sana wangeweza kuonekana, kwa hiyo ibidi kuweza kujificha mapema, maadui kutokuweza kuwaona. Ndio wakajua kwamba katika ruti wanaweza kupita ni hatari. KMT wanapatrol kila kona.
暴露目标随时都会有危险。
Tunawezekana kuweza kushambuliwa saa yote na muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo cha msingi kila mmoja inabidi aweze kujilinda mwenyewe. Hata binti aliambiwa hivyo, inabidi ujilinde mwenyewe. Nini kinafuata katika sehemu ya tatu? KMT hawataweza kukubali kabisa kuanguka kwenye swala la kuhitaji kuweza kulinda daraja la Luding. Lakini Red Army hawakuchoka, hawakujali kwamba kuna umbali kiasi gani. Wakutoboa kilomita 160 kama kamanda alivyoweza kuambia kwamba anataka daraja.
Haijulikani kwamba Red Army watakuwa na kasi kiasi gani kuweza kufika huko, lakini kama wataweza kutumia usiku na mchana, at least kwa mwezi mmoja watakuwa wameweza kufika sehemu husika na kukomboa ilo daraja kutoka kwenye mikono ya KMT Central Army. Nini kinafuata katika sehemu ya tatu? Ni The Warriors na The King himself. Nikwambie bye bye.